Tunapozungumzia pia katika masuala yako, yani watu wanataka tujue ni kazi zipi ambazo wewe ungependa kuzifanya baadaye, yani tofauti na muziki ambao umetoa juzi, kwa sababu muziki wa juzi umekuja kwa mfumo wa ni nini ya mapiano, si ndio?
Amapiano. Yeah.
Umekuja kwa mfumo wa mapiano. Wewe unapendelea ipi sana baadaye ufanye hip hop, labda mapiano, upige reggae au upige vitu gani?
Mi ni msanii wa Bongo Flava, hususani Afrozouk,
Yeah. Yeah.
nasikia Afro East, ya ndo miziki ambayo napendelea mimi, ila mimi kwa mimi msanii, especially wasanii wa kisasa tunapendelea kufanya mziki wa masoko, mziki unaoendana na masoko.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna muda inalazimika usifanye unachotaka wewe, ufanye mziki wanaotaka wao mashabiki.
Wow.
Yeah.
Na nini support ya wasanii wakubwa kwenye music kwa wale wasanii wadogo? Tumeona Fonda TZ naye ni kijana wa kwanza mdogo sana kuanzisha nyimbo zake na kufanya music na akatrendi naye kwa muda mfupi sana na hatimaye akapata jina na kukaribishwa Wasafi na vitu vingine kama hivyo. Hebu wakati mwingine tuelezee ni support ya wasanii, kwa sababu tunajua Fonda asingepata support kwa wakati mwingine pia singemuona kwenye soko la muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Wewe unashauri nini kwa wale wasanii wakubwa ambao ndo wanafanya kazi zao na zimeonekana tayari, kuhamasisha wasanii wadogo katika kazi zao za music?
So nadhani ni connection, kila kitu ni connection kwa mjini hapa, support na connection ndio vinamfanya akafika pale, na juhudi zake binafsi, kwa juhudi zake labda anazozijua yeye, labda ni maana akafika pale.
Yeah. Yeah.
Ni pongezi pia kwake. Yeah.
Kwa sababu tumeshaona umefikisha 1K, si ndio? Kwenye views. Tunatumaini baadaye utagrow zaidi hapo, si ndio? Wewe utafanya kitu gani kwa wasanii wadogo ambao ndo wanachipuka sasa hivi?
Yaani iko hivi,
Yeah.
hakuna mtu angetegemea kwamba kwenye maisha kuna kufanikiwa au kufeli. Unasikia?
Yeah.
Kama msanii, matarajio ya msanii huwaga yanaanza tokea muda, ila yanatokea yakishatokea mafanikio ndo unajua ni nini cha kufanya kwa machipukizi, lakini kwa sasa ukiahidi itakuwa ni uongo.
Yes, tungependa ukaidi, vijana wanachipuka wengi sana. Au bado unafikiri mpaka utrendi sana ndo uje ufanye kitu kama hicho baadaye?
Yaani ukiahidi itakuwa uongo, ila support. Nitawasupport sana.
Watu wanapenda kufahamu kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani, watu wanataka kufuatilia. Hebu waambie.
Ni Music Benjamin.
Music Benjamin.
Yeah.
Yeah. Unapatikana kwenye mitandao gani ya kijamii sasa?
YouTube, Instagram, TikTok, Audiomack sijaposti, ila nadhani wiki hii nitakuwa na posti. DJ Mwanga napatikana pia.
Juzi kati tumeona ulivyoachia audio na tunajua na mpango wa kuachia video mpya, si ndio?
Yeah.
Hebu ongelea video. Tuongelee video yetu mpya ambayo ndio tulikuwa tuna mpango wa kuachia. Siku gani na inakuja video hiyo?
Inakuja Jumamosi.
Jumamosi.
Yaani watu wakiwa wanakula vibe, chuma kinakuwa hewani weekend.
Yeah. Wow. Unyama sana. Bana, video ilifanyia maeneo gani na vitu vingine kama hivyo?
Video nilifanyia Moshi.
Okay.
Ni upande tu wa kaskazini, nilifanyia Moshi baadaye nikamalizia Arusha.
Ni changamoto gani unaweza kuwa umeipitia kwenye upande wa kushoot video tofauti na audio?
Changamoto ziko nyingi, ikiwemo sana sana ni pesa. Unajua pesa ndo kila kitu.
Na nilikuwa naye Benja na tulikuwa naye ndani ya exclusive interview ndani ya Samdigital TV. Ninachokusihi tu usahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na pale YouTube na katika mtandao wetu wa X kwa jina la Samdigital TV. Jina langu ni Samuel Israel.
Skiches boy, Skiches boy.
Noise Arachuga. Lick touches on the beat.
Toka mbali sana nimetoka, Nimetoka mpaka kufika sio mchezo, mpaka kufika na kupendeza, mpaka kufika soma kengeza, mpaka kufika na kuchekesha, mpaka kufika ni mapuresha.